Alhamdulillah, samina ma samina. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunayasikia tuliyoyasikia, nyoyo zimefurahika, ijapokuwa hatujapata kasida ya nyoyo zinafurahika, lakini sote tunafurahika kwa kusikiliza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kusikiliza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi kufurahika nyoyo zetu ama sisi kufurahia siku kama ya leo ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni dalili ya kuonesha uhusiano wetu sisi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hivyo hivyo sio kufurahika peke yake, bali tuko katika amri, tuko katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulivyosikia kwa mashehe, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajmaun. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, sema kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututumiliza rahma yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahma kwa ulimwengu. Mwenyezi Mungu anasema nini? Fabidhalika fafrahu. Hapo hizo ndio sehemu za kufurahia. Tuna vitu duniani vya tupeleka katika furaha. Waweza kufanya harusi wafurahia, waweza kusafiri wafurahi, waweza kupata mtoto, Mwenyezi Mungu anakuruzuku mtoto wafurahi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu anatujalia, anatuhimiza sisi tuwe na furaha iliyokuwa ya juu. Sehemu gani? Kwa kukumbuka fadhila na rahma yake na kutumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa hidayah. Kwa nini? Kwa kuongofu, kutuongoza katika njia ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika majalisi kama haya, katika makusanyiko kama haya, anasema moja katika mashehe wakubwa Imamu Ali bin Muhammad bin Hussein al-Habashi, anasema mashi kama majma al-maulid tujadil al-qurub. Anasema hakuna mfano ya mkusanyiko ya kumutaja, ya kuja kusherekea au kuselebre maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa inafariji mtu, inamfariji mtu katika dhiki zote, inamtoa mtu katika hali yote mbaya. Akaendelea kusema, akasema dha waqtun taubatika ya lalasi ila matatub. Anasema yoyote alikuja katika majlisi kama haya, katika mkusanyiko kama haya, alikuja na madhambi za aina yoyote, kwa baraka na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamuondoa na madhambi, anamsamehe madhambi zake zote. Anasema dha waqtun ya aubatika ya sharid idha mataqum. Anasema na wewe mwenye ulikuwa ukikimbia majlis, na wewe mwenye kukimbia vikao ya kheri, wewe mwenye kukimbia vikao ya dhikri, wewe mwenye kukimbia vikao ya darsa, anasema ikiwa ni wakati wako Mwenyezi Mungu kukushika kwa mkono, ikiwa kama utasimama na ikhlas na nia nzuri. Anaendelea kusema, anasema dha waqtun la shaka tughfaru fihi adhunub. Anasema wakati ya majlis kama haya hakuna shaka yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi zote. Ndugu zangu Waislamu, ilikuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Bukhari, hadithi iliyokuwa refu. Mwisho ya hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mamoja katika malaika anasema, anaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika ile majlisi ni wako, katika ile kikao wako kuna fulani laysa, anasema fulani bin fulani laysa minhum inahu jaa lilhaja, lakini inakuja jibu unasema humu julasa la yushka bihim jalisuhum. Anasema lakini katika ile majlis walikuja kusherehekea Mtume, lakini kulikuja mmoja hakukuja kwa ajili ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakukuja katika ile haja, alikuja kwa sababu fulani ya intere fulani, alikuja kwa kuwa anaogopa bose wake, anaogopa tajiri.
Wake, anaogopa mama yake, anaogopa baba yake, anaogopa shekhe wake, ndio alikuja katika ile majlis. Lakini jibu inakuja katika Sahih Bukhari, humu julasa la yushka bihim jalisuhum. Jibu inakuja kama na yule alikuja na nia isiyokuwa ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au katika kikao ya kheri, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anamkamilishia malipo sawa sawa na wenye walikuja katika hiyo majlisi. Ndugu zangu Waislamu, tunasikia wazungumzaji walivyozungumza, akianzia Kordo organisation hii Maulid alivyozungumzia jambo, anasema vikao kama hivi ilikuwa ni sababu kubwa ya kueneza Uislamu. Naam, ukiuliza tarehe ya misikiti nyingi dunia nzima, utakuja watu wa vikao kama hivi ndio walishahidi, ndio waliimarisha misikiti, ndio waliimarisha madaris. Ukaenda uulize Bukavu nani walitengeneza misikiti, utakwambia asili wenye walitengeneza misikiti ni watu wa majlisi wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio hapo peke yake, nenda nchi inayojulikana kama nchi ya kwanza kwa Uislamu dunia nzima. Nchi gani? Indonesia. Indonesia kuna zaidi ya Waislamu wanataka kufika milioni 300, 300 milioni. Ndio nchi ya kwanza iliyokuwa na Waislamu wengi dunia nzima. Lakini fikiria Uislamu wao ilianza vipi? Ndugu zangu Waislamu, Uislamu wao walisilimishwa mji mzima, ilisilimishwa na watu wa saba. Watu saba pekee yao walisilimisha mji wa Indonesia. Kwa nini? Kwanza ilikuwa ni wafanyabiashara na wenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa hata sio masheikh, ilikuwa si maduati, lakini ile mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikusanya wenye mji, kila wao waliendea biashara, lakini kila ikifika jioni wanakusanya wenye mji, wanawafanyia samra, yani wanawafanyia kama ile rakontra ya usiku, wakiimba manashida, wakimsifu Mtume, wakiwaeleza Mtume wamnatetiri, lakini hawajue wanamsifu Mtume mbele ya wale wasiokuwa Waislamu. Wapaka nyoyo za watu zikalainika na kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu afwaja, makundi kwa makundi. Na sio tarehe ya Indonesia peke yake, tuna hapa East Africa mmoja katika wanachuoni wa Kenya anaitwa Said Albi Hussein Albi, kiswa yake inajulikana Uganda, kiswa yake inajulikana Uganda. Alikuwa ni tajiri, alikuwa ni daia, lakini ilikuwa vipi? Alipoingia kila mji anaenda anamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri ya kutangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni siri ya kujua sifa zake, ni kumjua huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani, anayo utukufu gani, anayo daraja gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya viumbe vyote. Lakini huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kama kuja kusherekea, kuja kufaidika na mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yatakikana tunatoka na zawadi katika majlisi kama haya, tunatoka na mafundisho katika majlisi kama haya. Hii majlis nyinyi wote mlikuja. Kwanza tukiangalia siku ya leo kuna defi kubwa ya transport barabarani, lakini nyinyi wote mnaacha kazi zenu, nyinyi wote mnaacha occupation zenu. Wengi walikuja na miguu kwa kumsikiliza Mtume Muhammad, kwa kumsifu Mtume Muhammad. Hasha lillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akawarudisha khaiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akawarudisha bila kuwalipa malipo abada, kwa kuwa mnajisakrifia kwa kuja kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na majalisi kama haya yalikuwa yanafanyika katika miji, sio kila mwaka mara moja, yafanyike katika miji. Tulivyosikia mashehe wetu wanazungumza mara baada mara, itakuwa ni elimu ya kupata kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni elimu tunapata na tukishamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamais hatuwezi kukuta ndani ya mafamilia zetu wenye kuritadi. Katika mafamilia zetu hapa mji Kongo hakuna nchi inaongoza kwa watu kuritadi kama nchi ya Kongo. Kwa nini? Sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiko ndani ya watu. Yaani watu hawamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawamjue. Na ikiwa hutamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utukufu wa daraja, alikuja rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia majalisi kama hii, ni tuje tukatoka zawadi mkatoka nayo katika majlisi kama haya, mutoke na kujua kama mtume alikuwa mwingi wa rehma, alikuwa na huruma, ilikuwa juu ya zaidi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema harisun alaykum bilmu'minina raufu rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maana ile roho yake kuwa na huruma sana kwa waumini wake. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu akamsema Raufu Rahim. Ile sifa Raufu Rahim ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kamupa hizo sifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, tizama moja mfano madhahir min madhahir rahma li Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahma alikuwa nayo. Siku moja Mtume akitoka, ametoka na maswahaba zake, wanaenda katika mahame ya muhimu ya Uislamu. Wakitoka na maswahaba, anasimama, fastada'atuhu imra'atu, mmoja katika wanawake wanyonge akamsimamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, uridu an uhadithaka wala yasmauna ahada. Akamwambia ya Rasulullah, nataka kuzungumza na wewe na sitaki hata mtu anisikilize maneno yangu mimi na wewe. Mnyonge, maswahaba wakubwa, mtume iko katika misio anaondoka, lakini kwa rahma alikuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka, akajiekarte, akaacha maswahaba, akaacha mahamu ya Uislamu, akaacha ile misio ya Uislamu mzima juu ya kumsikiliza huyu mama mnyonge ana nini. Mtume akaenda pembeni akamsikiliza, na baada ya kumsikiliza akamkidhia haja yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake. Huyu ndio madhahiri ya rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapotoka katika majlis, rudi nyumbani kwako, uwe na huruma kwa watoto zako. Usiache watoto zako wajinga hawajue elimu ya dini. Kuwa na rahma. Wewe kuacha watoto zako hawana elimu ya dini ni moja katika wewe huna huruma na watoto zako, alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sio peke yake watu, hata aljamadat, hata vitu visiokuwa na uhai. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijide fi masjidi sallallahu alaihi wasallam, ndani ya msikiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kipande ya mti. Ile kipande ya mti Mtume akiegamia anapofanya hutuba, anapohutubia, anapotoa mawaidha kwa maswahaba zake. Falamma kathurat an-nas, falamma kathurat al-muslimin, fa umira bi ikhrajihi wa bi istibadihi min al-minbar. Wakati Waislamu walianza kuwa wengi, msikiti unaanza kuwa mdogo, Mtume akaambia ile kijiti, ile mti ilikuwa ndani ya mimbar, karibu kwenye mimbari yake, akiamrisha waisogeze pembeni. Lakini angalia, hata viumbe jamadat, vitu vyenye havina uhai, hivi vitu vyote havina uhai, vyote vinatafuta alakatu bi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vinataka uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki kijiti walipoiekarte kidogo kutoka kwenye mimbar, inakuja katika tarehe au katika sira, wanasema wali ekarte kwenye mimbar hatua kama 8 peke yake, sio mbali, hatua 8. Lakini ilipofika siku mtume anakuja kuhutubu, wakasikia sauti ndani ya msikiti, sauti kama mtoto mdogo bebe analia. Msikiti mzima wanaangalia, hakuna mtoto mdogo, lakini wanasikia sauti. Wanaangalia sehemu yote, hakuna mtoto. Kila wanageuka, hakuna mtoto. Lakini kila wanajaribu kutafuta, hakuna. Najua sauti iko inaongezeka. Dahin alijide. Hii kijiti kinatoa sauti ya kulia kama mtoto mdogo, na sauti endelea kupanda. Moja kwa moja maswahaba wote wakageuka, wakakuja kuona sauti inatoka wapi? Ndani ya ile mti. Ni mti inatoa sauti kama mtoto mdogo. Kwa nini? Moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashuka, akaacha khutbatul Juma, khutbatul Juma ambayo ni nguzo, ambayo ni moja katika wajibati ya sheria ya Uislamu. Anavuja nguzo kwa huruma, kwa Huruma na rahma Mwenyezi Mungu alikuwa nayo kwa viumbe na si watu peke yake. Akashuka katika ile kijiti, akaenda akaikumbatia kama mtoto mdogo kwa kuibembeleza, kwa kuibembeleza. Kwa nini kijiti? Kwa nini kijiti? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, zilikuja hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inni la a'rifu hajara bi Makkah kana yusallimu alayhi assalamu alayka ya Muhammad. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, mimi najua jiwe mji wa Maka ilikuwa ikinitolea salamu, assalamu alayka ya Muhammad, na hajapewa Mtume. Sallallahu ala Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nilipokuja katika Al-Musnad Imam Ahmad, Sayyidina Ali anasema, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu anasema, kharajtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hajatihi, nilitoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hajatihi, nikaenda kwenye namsindikiza Mtume Muhammad katika mambo yake. Tulipofika alisema fama mararna bil hajari wala shajari ila wayusallimu assalamu alayka ya Rasulullah. Sallu ala Muhammad. Anasema hatupite jiwe au muti isipokuwa ile jiwe muti nasema asalamu alayka, asalamu alayka ya Rasulullah. Hii ni vitu, ni kila kitu, ni watu. Mlisikia vitu visa maswahaba kutoka kwa Sheikh Hassan Asadullah Al-Minbar, Sheikh Ibrahim. Mlisikia kisa maswahaba wanafanya mambo yote ili uhusiano yao, ili harakati yao, uhusiano yao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe kwa wakati yote, isivunjike uhusiano wao, na si watu maswahaba peke yao, hata jamadat, hata vitu vilikuwa vikitaka ile uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam visiishe, kwa kuwa anajua kama ni rahma kwa ulimwengu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa rahma alikuwa nayo, alikuwa akisikiliza, akisikia akiwa katika swala, anasikia bukali al-tifl, anasikia kilio ya mtoto analia na wako katika swala, fayukhafifu salati hurmati li ummiha. Anasema Mtume anapunguza swala kwa kumsikia nini? Kwa kusikia kilio ya mtoto, huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndio ilikuwa ni uhusiano. Inatakikana unapotoka hapa unatoka na hadia, unatoka na zawadi ya kuwa na kubeba hii huruma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unawafanya kazi nyumbani kwako, unawafanya kazi, kufanya kazi nyumbani kwako, umuonee huruma, umsaidie na usimubebeshe jambo yenye hawezi. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikhwanukum la tuhamilunahum ma la yutiqun. Anasema ndugu zenu manyumbani kwenu, mnawafanya kazi manyumbani kwenu, msiwabebeshe, msiwapatie mizigo, msiwabebeshe uzito yenye hawawezi. Na kaza akaendelea kusema na yote yenye hawawezi, inawezekana wewe kumuunga mkono, kumsaidia, umsaidie. Hii ndio maana katika maani ya nini ya rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yenye tunatoka katika majlisi kama haya, kila mtu anatoka anabeba maana ya rahma, anabeba maana ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimalizia kisa fupi ya mama ilipokuja katika ma akhrajahu At-Tabari fi tarikhi wa Ibn Mundhir fi tafsiri wa Baihaqi wa Imam Baihaqi fi Dalail an-Nubuwa. Kisa yenye kuwa na iba na ni vitu iko natokea katika dunia yetu ya leo. Anasema ana almar'ata kutila abuha fi Uhud, kutila zawjuha fi Uhud, kutila akhuha fi Uhud, wa kutila ibnuha fi Uhud. Mwanamke mmoja aliuawa mume wake, aliuawa mume wake wapi? Katika vita ya Uhud. Akauawa mume wake katika vita ya Uhud. Akauawa kaka yake, ndugu yake wa kiume katika vita ya Uhud. Akauawa mtoto wake katika vita ya Uhud. Watu wanne wanakufa katika vita moja. Lakini sikia show, sikia mapenzi ya hawa watu jinsi walikuwa wanataka uhusiano na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama habari zikamfikia, watu wanatoka wa Madina, wa mama Madina, watu wenye hawakwenda kuvita wanatoka kwenye entre ya Madina, wanaenda kwa wanajua kama maswahaba wanarudi kutoka vitani. Huyu mama habari zishakuja maeko, Iko kama baba yako kafa katika mara, mume wako kafa katika ile vita, kaka yako kafa katika ile vita, mtoto wako kafa katika ile vita. Ule mama anasema akhbiruni ma fu'ila bi rasulillah, anasema munieleze hali ya mtume. Wanamwambia kutila abu, babako amekufa. Anaambia akhbiruni ma fu'ila bi rasulillah, unieleze mtume hali ya mtume kwaje. Anaambia kutila akhu, aseme kaka yako anauawa. Akhbiruni ma fu'ila bi rasulillah, nieleze mtume hali yake ni vipi. Wanamwambia kutila ibna, fikiria mama mtoto wake, hata mtoto wake anauawa. Anamwambia akhbiruni ma fu'ila bi rasulillah, nieleze mtume hali yake ni vipi. Wakamweleza wa fahuwa khair kama tuhibin, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko salama mzima hivyo hivyo unataraji wewe. Akasema farinihu, akasema nataka nimuone, munionyeshe mtume yuko wapi. Walipomuonesha wakamwambia, wakamwelekeza kwenye mtume yuko. Alipofika kwa mtume akaenda akamupana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, kullu musiba dunaka, kullu musibatu dunaka jalal. Akasema ya Rasulullah, misiba zote hazina valere yote mbele yako, misiba zote hazina valere mbele yako. Hii ndio maana ya kubeba unapotoka katika maulid, unapotoka katika majlisi kama haya, umjue mtume wako, umjue kisi maswahaba, tunalilia kufuata maswahaba. Hii ndio hali ya maswahaba. Na ndugu zetu, ikiwa sisi tutaendelea na vishawishi katika miji zetu, vishawishi huku na huku, sisi ndio wapenda, sisi ndio wapenda. Ni mambo yanatokea Gaza hapa juzi juzi katika vita inaendelea Israeli kuwatakia ndugu zetu wa Palestina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanusuru. Mama moja wanamleta kwenye televisheni, mashahidi ngapi? Amekwisha kupoteza watoto 10, wote wamekufa katika vita moja, lakini anazungumza kwenye televisheni, anamwambia ahtasibu ila Allah, anaambia hawa wote watoto kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, muhimu Mwenyezi Mungu awe na radhi na mimi na awe na radhi na wale waliokufa mashahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoe katika hii majlisi na maana ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atutoe katika hii majlisi na kuwa na huruma alivyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, haya machache, naomba samahani kwa viongozi na mashehe waliokuwa hapa mbele ya nyuma, mtusamehe sote. Wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah.